Mimi naiona Al Masry ana nafasi kubwa sana kuliko Simba. Ukiachana na historia ambayo inaionyesha Al Masry ikicheza na Simba na ikipenya mbele ya Simba. Umeelewa? Dimba la Mkapa tunakumbuka walitoka kwa kufungana magoli 2-2.
Ndio maana anasema
Sema unapokutana na Simba na Al Masry, usichukulie Al Masry kwa sababu wenyewe labda iko nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi ya Misri. Quality ya wachezaji waliokupo pale. Umeelewa? Uwezo wao wakija katika ligi hizi za kawaida hizi. Al Masry akija Tanzania hapa, sio Yanga wala sio Simba. Anatoboa, anachukua ligi mfululizo hata mara 5. Ukizungumzia ligi ya Misri, sawa? Yule ambaye anashika nafasi hata ya 10 ya ligi ya Misri ndio mlete hapa anaweza kashindana na Yanga na Simba kwa ubora.
Serious?
Nakwambia
Pia kwenye mechi ambayo iko mbeleni pia kati ya Al Masry ya Simba. Sasa hivi Simba wako kule Egypt wakiwa wanasubiria mechi yao hiyo kwa ya CAF Confederation Cup. Wao ndio timu pekee ambayo inaipeperusha bendera ya Tanzania, niseme pia na Afrika Mashariki kwa ujumla. Simba mara nyingi wanakuwa hii ndio hatua yao ya mwisho mara nyingi. Safari hii kwa ubora wao chini ya kocha Fadlu Davids, unaiona Simba ikituletea ile kombe ama hata ikivuka hatua hii ya nusu finali kwenda mbele?
mfupa ambao wamekutana na Simba sio mfupa mwepesi. Al Masry sio timu nyepesi.
Al Masry.
Ingawaje Al Masry kwenye hatua ya makundi walikutana na mtelemko. Umeelewa?
Vibonde.
Vibonde. Unakumbuka Black Bulls ya Mozambique, umeelewa? Walikutana na Enyimba ya Nigeria kwenye makundi, wakutana pia na Zamalek wenyewe kutoka pale Misri. Kwa hiyo hata ulivyokuwa unaona ile kundi lao la Al Masry, ulikuwa unaona, unamuona Zamalek, unamuona Al Masry, unaona hawa ndo wanaenda. Kwa sababu ukiangalia ligi ya Misri na ligi yetu hapa, Simba utamfunga Dodoma goli 6, Simba utamfunga Suni goli Coastal Union goli 3 bila, utamfunga Namungo, utapambana na Azam.
Tampiga Kagera 5.
Lakini tukija kwenye quality ya timu ya ligi, tunaenda ukienda Misri, ukikutana labda na El Ahly, sio Al Ahly, El Ahly. Sawa, ya Misri ambayo ni ya benki, ni timu ya kawaida. Umeelewa? Ukikutana na Fede FC ya Al Ahly, lakini angalia quality ya ligi yenyewe, wale wakishuka wakija kucheza huku, shughuli tunayo.
Shughuli.
Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia Al Masry sasa hivi kwenye ligi ya Misri tayari wao wamejibandika title yao kuwa nafasi ya 4. Yani
Kwamba ikitoka Al Ahly, Zamalek, Pyramid, wao wenyewe wanatulia bana.
Zamalek, Pyramids wao nafasi ya 4. Umeelewa? Nafasi ya 4. Wana uhakika wa kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa kwa sababu ya ubora wao.
Sasa huoni kama wao ni wanne, Simba huku unajua ni namba 1 huku. Tunasema ni 1 2 wanaigombea kwenye ligi yetu.
Hivi msimu uliopita ya Simba ilikuwa na nafasi ya ngapi?
Simba liko nafasi ya 3. Si msimu mmoja tu.
Unajua tutasema mengi sana. Pamoja na kwamba washai kukutana Simba na Al Masry 18 of course walikutana na Simba hapa waka hiyo tutaizungumzia, lakini pamoja na hayo ukizungumzia ligi ya Misri, sawa, yule ambaye anashika nafasi hata ya 10 ya ligi ya Misri ndio mlete hapa anaweza kashindana na Yanga na Simba kwa ubora.
Al Masry 18. Serious?
Nakwambia baba, wale wamewekeza, umeelewa?
Nafasi ya 10.
Wale wamewekeza, wale wanajua kucheza michezo migumu. Sema timu hizi zingine hazipate nafasi. Kuna timu nyingi ambazo ukizileta huku ukiambia ingia kwenye ligi ya Tanzania, unaweza kashangaa mabingwa mara 4 mfululizo. Sema sisi kwa sababu tu ya mazingira, tusemeje, yani kwamba
Lakini usiniambie timu ambayo inashiriki ligi kuu ya Misri iko nafasi ya 10 ije imfunge Yanga au Simba hapa Tanzania.
wakija hapa wanampasua. Ndio maana anasema unapokutana na Simba na Al Masry, usichukulie Al Masry kwa sababu wenyewe labda iko nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi ya Misri. Quality ya wachezaji waliokupo pale, umeelewa? Uwezo wao wakija katika ligi hizi za kawaida hizi. Al Masry akija Tanzania hapa, sio Yanga wala sio Simba, anatoboa, anachukua ligi mfululizo hata mara 5.
Lakini sawa, lakini hawa Al Masry unaowaona kwenye hii hatua ya kufuzu mpaka wamefikia hatua ya robo finali.
Nakwambia
Nakumbuka wameruhusu magoli 4. Sijui kama sikosei ni sawa na Simba. Lakini wao unaona wako compact sana kwenye kuzuia, wako vizuri sana kwenye kuzuia. Huoni kama wao watakuwa yani defensive in nature muda wote kushinda Simba ambao tunaona wanafunguka na kushambulia?
Wanakwambia timu ambayo itakuletea makombe ni timu ambayo ina safu nzuri ya ulinzi. Sawa? Itakuletea makombe. Timu ambayo itakuletea ushindi Ni safu bora ya ushambuliaji. Kwa hiyo mshambuliaji ambaye atakuletea ushindi anaenda kufunga. Yaani kushinda mechi ni ushambuliaji. Kubeba makombe ni ulinzi.
Mabeki.
Umeelewa? Kwa maana hiyo ubora wa ushambuliaji wa Simba, hebu ufikirie, unamzungumzia Mukwala, unamzungumzia Ateba.
Forward line.
Forward. Ukikutana na mabeki ambao wanajua kukaa kwenye njia na kuzuia mikimbio na akili zote ambazo wamezifuatilia, Simba inawezekana asipate goli.
Lakini wana Mpanzu Kibisawala, mzee wa kufungua vilivyofungwa.
Sio Mpanzu tu huyu, mzungumzie pia na Kibu Dennis Mkandazi, sawa eh?
Kuna Kibudenga hapo.
Kibu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaogopwa Afrika sasa hivi. Ni miongoni ambao ukizungumzia safu ya ushambuliaji kutoka pembeni, Kibu Dennis ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, na ukimwongezea Mpanzu ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi anaiongezea ubora safu ya ushambuliaji wa Simba. Na sasa hapo ukimleta na Ateba, sawa au Mukwala, wanasaidiwa na hao watu, na nyuma yake kukiwepo na mtu ambaye anaongoza kwa ufungaji wa magoli Tanzania ambaye Ahoua, Chaza Ahoua, umeelewa?
Ahua Jean.
Lakini unapokutana na timu ambayo inajilinda vizuri, Simba bado hawana mbinu sahihi ya kushinda zaidi ya kutokea pembeni, kumtegemea Kibu Dennis, kumtegemea Mpanzu ambaye ataingia ndani. Wengi hapa katikati, hata Ahoua mwenyewe akikutana na timu ngumu za ambazo ziko compact, alafu ambao mabeki ambao wanajua kucheza na space afu na mtu. Unajua kuna kucheza space na kucheza na mtu.
Alafu unacheza na
Hawana ujanja. Kwa hiyo ni timu ambayo mimi naiona Al Masry ana nafasi kubwa sana kuliko Simba. Ukiachana na historia ambayo inaionyesha Al Masry ikicheza na Simba na ikipenya mbele ya Simba. Umeelewa? Dimba la Mkapa tunakumbuka walitoka kwa kufungana magoli 2-2. Historia inakwambia watu gani wa upande wa Simba walikuwepo. Kina Emmanuel Okwi wapo, kina Kotei wapo pale.
James Kotei.
Kina Kwasi, unamkumbuka?
Kumbuka.
Asante Kwasi. Umeelewa?
Balaa hilo.
Sasa watu kama hao walishinda goli 2 hapa, lakini zote zilitokana na matuta. Sawa. Sawa, umeingia kwenye boksi na nini, lakini ni matuta.
Oh, alikuwa na wabinua binua.
Okwi alikuwa anafanya pressing kali sana. Na hiyo penalty yenyewe ilitokana na Okwi.
Yes.
Kuna beki ambaye alisababisha ile faulo ya kwanza. Alionawa kwenye faulo ya kwanza dakika kama ya 6 hivi, akaja kunawa tena dakika ya kama 74 hivi, akaja kunawa wakati Emmanuel Okwi anawapelekea moto kwenye eneo lao. Lakini Simba tusisahau walipata penalty ndio zikapata goli mbili. Wale jamaa walipata penalty moja na goli moja. Kuna mshambuliaji mmoja yeye alikutana na mpira, kuna jamaa alikuwa na press pembeni, akapiga pasi, haijatua mzee kaunganisha nayo ikaingia ndani.
Kamba.
Nakumbuka ni James Kotei alikuwa yeye alikuwa ndo anamkaba yule mchezaji. Yule mchezaji hakutaka takulemba kitu ndani. Kwa Simba hapa katoka kwa 2-2-2.
Mbili mbili mbili. Kule akatoka nunge nunge.
Kule hawakufungana. Umeelewa? Sasa hapo utaona kabisa matokeo yaliyotangulia yanawapa nafasi Al Masry kupenya kwenye nafasi. Umeelewa? Ingawaje sasa kipimo cha Simba, ukianza kuangalia Simba kuingia kwenye hatua ya robo finali, Simba walikuwa na mfupa mgumu kuliko Al Masry ambao walikuwepo na mfupa mgumu alikuwa ni Zamalek tu ambaye anatoka kwenye timu yake. Enyimba ni timu ya kawaida kwa sasa hivi. Black Bulls kutoka Msumbiji ilikuwa ya kawaida, umeelewa? Kwa wao tulikuwa tunaona wao wanapita, lakini kwa Simba ilikuwa unamuona nani anapita. Sfaxien ndio timu ambayo ilikuwa na historia kubwa kwa upande wa Simba kwenye magrupu, si ndio?
Ndio.
Constantine pia alikuwa na historia nzuri naye kuliko hata Simba. Ingaje Simba currently Simba ndio alikuwa na historia nzuri zaidi yao. Lakini ukiangalia nani kachukua makombe, huyu kachukua, huyu kafikia hatua fulani, ilikuwa ni kubwa sana. Bravo nao walikuwa ni timu ambayo ulikuwa unaiweka mwishoni kabisa, na kweli imekuwa ya mwishoni. Lakini ukizungumzia Simba inapokutana na timu za Misri, si ndio? Kuna namna ambayo tunaweza kuibeba Simba kwa sababu Simba shakutana na Al Ahly na kweli walionyesha mchezo mzuri kwenye AFL, unakumbuka vizuri dimba la Mkapa, unakumbuka Simba walionyesha mchezo mzuri, hata mchezo licha kwamba walifungwa ilikuwa 2-2 kule Misri, lakini walionyesha mchezo mzuri sana Simba.
Moto. Penalti zikaamua. Ndio.
Tunaweza tukasema Simba kwa sababu walishacheza na kaka zao, unajua kiumri hata uanzishaji wake, kwa maana Al Ahly wenyewe walianzisha Al Masry 1907, Al Ahly 1902.
Kama atakuwa na kumbukumbu zaidi. Kwa hiyo Al Ahly wao ndio walianza mapema kwa kubwa.
Simba na Simba
Sasa ukubwa wa uwanjani, kama ulishacheza na mkubwa wako ambaye ni Al Ahly, unaletewa mtu ambaye anashika nafasi ya 4, unaweza kaona unamuweza. Lakini ukiangalia uwanjani unaona Simba wana wakati mgumu sana wa kutoboa. Unajua tusije tukajidanganya kwa kuziangalia timu zetu za Tanzania, sawa. Ligi yetu kama nilivyokuambia, Dodoma Jiji anakula goli 6, sio nani anakula goli ngapi, tukajua Simba wako vizuri. Kiukweli kabisa Misri wana timu bora kuliko za ligi kuliko za kwetu hapa. Kwa hiyo Simba anapoenda kukutana na Al Masry lazima wafahamu kwamba kuna baadhi ya wachezaji na wa kupambana nao sana. Kuna namna ambavyo wajue tu kabisa nani ambaye anaweza kuwaadhibu. Mfano kuna mtu anaitwa Salah Mohsen. Lakini kuna mtu forward yao.
forward yao ile
Lakini yule jamaa anavaa namba 9 mgongoni. Sio kwamba anakaa katikati tu peke yake, anaweza akatokea pembeni au kushoto.
ana haha
Kwa hiyo anaweza mpango wa mwalimu. Na yule jamaa sasa ana magoli 7 kwenye ligi.
kwenye ligi na assist moja nadhani.
Yeah, magoli 7. Amezidiwa na wachezaji watatu. Kwa maana yake yeye ni wanne katika ufungaji. Wengine wote wana penalty. Yeye anata penalty hata hii moja.
Moja.
Kuna mtu anaitwa Mohamed Swami. Huyo ni mchezaji ambaye kutoka kwenye timu hiyo katika miongoni mwa wale wafungaji yeye ana magoli 2. Angalia interval yake. Naye huyo anacheza nafasi hizo hizo ambazo anacheza Mohsen.
Mohsen.
Umeelewa? Kwa maana Mohsen anza ameanzia katikati, yeye akatumwa pembeni. Maana yake mna madhara kulia, mna madhara kushoto. Sawa, kuna wengine ambao wanaweza kaisaidia pia Al Masry. Ukija kwa Simba, mimi binafsi